Naamini kwamba hujambo na karibu sana kwenye Diplomasia Leo, na kipekee kabisa tumebahatika kwa mara nyingine tena kuzungumza na balozi wa Tanzania nchini Malawi, Humphrey Polepole, ambaye kututembelea hapa katika studio zetu za Azam TV na tutazungumza mawili matatu. Kumbuke mara ya mwisho tulizungumza naye hapa kabla ya kuelekea Malawi kwa ajili ya majukumu yake hayo ya kibalozi, na sasa tunapata nafasi ya kuzungumza pengine pale tulipoishia, ni mambo gani ambayo yamefanyika katika kipindi hiki ambacho amekuwa akihudumu kama mwakilishi wetu katika nchi ya Malawi. Balozi, karibu sana.
Nakushukuru sana, asante sana, hongera kwa kazi nzuri, nashukuru sana kwa mwaliko tena,
Naam, naam. Na tunafurahi kukuonana na wewe tena wakati mwingine.
asante sana.
Ulishawahi kusema bwana Tanzania ni nyumbani, kwa hiyo tusikukaribishe unapokuja.
Au kabisa, hapa ni nyumbani, hata kule nakuwa niko nyumbani, mbali na nyumbani, bado hapa ni nyumbani, ndio.
Kabisa kabisa. Na katika kipindi hiki tumekuona kwenye mitandao ya kijamii ukizungumza na waandishi wa habari ukiwa huko huko. Tunatamani kujua sasa Malawi ikoje? Kama ni kwa kimombo anasema how is Malawi treating you?
Na namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana, amekuwa kwa kweli mwingi wa rehema, amenipigania, lakini nashukuru mamlaka hapa nyumbani ambayo imeniamini na kunipa dhamana. Malawi ni nchi jirani, tunapakana nayo katika maeneo mawili makubwa. Tuna mpaka na Malawi katika maeneo matatu makubwa. Tuna mpaka kwenye ziwa Nyasa, tuna mpaka kwenye mto Songwe na tuna mpaka wa ardhini. Kwa hiyo ni nchi muhimu sana kwetu. Tuna wilaya kadhaa ambazo tunapakana nazo kwa maana upande wa huku Tanzania. Malawi inaendelea vizuri, ni nchi ya Afrika. Inaendelea kupambana kuweka mambo yake sawa, kuleta maendeleo kwa watu wa Malawi, lakini pia ndipo hapo yanapokuja mahusiano ya Tanzania na Malawi na mimi ninapoingia. Kwa hiyo kazi yangu kubwa kule Malawi ni kuhakikisha ya kwamba yale malengo ya pamoja kati ya Tanzania na Malawi yanatimia. Kwa hiyo nimepata ushirikiano mkubwa sana kutoka Malawi. Nilipokelewa vizuri kabisa ndani ya siku 10, muda ambao ulikuwa ni mfupi sana kwa kawaida. Nilipata nafasi ya kuwa na miadi na mazungumzo na Mheshimiwa Rais Daktari Lazarus Chakwera, Rais wa Jamhuri ya Malawi. Mazungumzo yalikuwa mazuri sana, ambayo mimi yalikuwa yananionyesha kama mwakilishi wa rais na nchi ya kwamba tuna mahusiano mazuri sana na Malawi. Na mara zote kwa kweli tumepewa nafasi fulani Tanzania ya upendeleo. Kila kulipokuwa kuna swala mara moja viongozi waandamizi na watendaji katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Malawi, ambao mara nyingi ndio wizara ambayo sisi tunazungumza nayo mara zote.
Ndio.
Lakini ndani ya muda mfupi tayari nafikiri nimeshakuwa kila pahali, yani nimeshaenda kila pahala na nimepokea ukubalifu wa hali ya juu sana, kitu ambacho kwa kweli namshukuru Mungu sana. Kwa hiyo tayari tuko Wizara ya Fedha nishafika, Wizara ya Kilimo nishafika, Wizara ya Viwanda na Biashara nishafika, Wizara ya Uchukuzi nishafika, bandari za Malawi katika Ziwa Nyasa kote nishafika. Na kote huku kwa sababu tulikuwa tuna majukumu. Si wakati wote vitu vinatokea kama wanavyotaka, lakini kwa kweli na wewe ukijiongeza mambo yanakwenda. Tumeshazungumza na jumuiya ya wafanyabiashara, wazalishaji na viwanda Malawi. Tushamalizana huko, watu wa wanaita kule MRA, mamlaka ya mapato ya Malawi. Kwa kweli ninaendelea vizuri na nimepewa ushirikiano wa hali ya juu.
Sasa ukiachana hizi ziara za kwenda kusalimia, kujitambulisha, ni mambo gani ambayo sasa umeyafanikisha katika kipindi hiki ambacho tayari umehudumu kule?
Sasa kwa kuna mambo mawili, kuna ziara, kuna kujitambulisha. Sasa kitu ambacho mimi nimepata bahati na Mungu amenipendelea, ziara zangu za mwanzo zilianza moja kwa moja kwa ziara za kikazi. Kwa sababu unajua nilipokuwa naondoka huku nilikuwa na maelekezo tayari ya nini Tanzania inatarajia kutoka Malawi.
Yeah.
Kwa nilipokuwa nakwenda kujitambulisha kwa wale wa kidesturi ndio ilikuwa kujitambulisha, lakini kwa hao wengine wote niliowataja tayari zilikuwa ziara za kikazi. Na mimi kwa ufupi, unajua msingi wa kazi yetu ya utumishi wa nje ni sera ya mambo ya nje. Sera ya mambo ya nje msingi wake ni sera ya mambo ya ndani. Kwa ninapokuwa Malawi, kiongozi cha balozi sera ya mambo ya nje, lakini unapokuwa unaisoma sera ya mambo ya nje kichwani mwako unatakiwa unataarifiwa na sera ya mambo ya ndani. Nikisema sera ya mambo ya ndani ni mambo yote ya kimaendeleo hapa Tanzania, mahitaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mambo matano tu leo nitataja ambayo kwa kweli tumekimbia nayo kwa haraka sana. Na kila ninaposema namshukuru Mungu ninasema hivyo kwa sababu tumekimbia na kufanikiwa tofauti na tulivyotarajia. Moja, tumejipanga kama kituo ama ubalozi na serikali kuufufua ushoroba wa kusini. Naposema ushoroba wa kusini, Kiingereza unasema Mtwara Development Corridor. Ushoroba wa kimaendeleo wa Mtwara.
Ndio.
Corridor ni njia inayotoka baharini inayoingia ndani ya nchi, na sio tu ndani ya nchi kwa maana ya Tanzania, mpaka na nchi zingine ndani ya bara la Afrika. Kwa hiyo ushoroba wa Mtwara kwa mara ya kwanza ulizinduliwa mwaka itakuwa mwaka 2004, 2004 hivi, na wakati huo kule Malawi rais akiwa Mheshimiwa Bakili Muluzi na huku Tanzania akiwa Mheshimiwa hayati Benjamin William Mkapa, rais wetu wa awamu ya tatu. Kwa lengo lilikuwa kuzipatia nchi ambazo hazina bahari lango la kupitisha kupeleka bidhaa kwao na kutoa bidhaa zao kwenda nje ya nchi hizo. Sasa kipindi fulani nafikiri hatukulisukuma sana jambo la Mtwara. Kwa kipindi hiki sisi kama ubalozi tumesema tufungue, na tunasema tunafungua kwa sababu moja kubwa, kwa sababu ushoroba wa Mtwara ndio ushoroba mfupi zaidi kuingia ndani ya Afrika, na nikitatoa mfano kufika Lilongwe kuliko shoroba zingine zote. Kutoka Dar es Salaam mpaka Lilongwe ni kilomita 1600. Kutoka Mtwara mpaka Lilongwe ni kilomita 948. Kutoka Nacala mpaka Lilongwe kilomita 993. Kutoka Beira mpaka Lilongwe kilomita 1023. Kutoka Durban South Africa mpaka Lilongwe ni kama wastani wa kilomita 2400. Kwa tugundua ushoroba wa Mtwara ndio ushoroba mfupi. Kwa sisi tumejipanga, tumeshazungumza na wadau wote. Bandari tumezungumza nayo kwa maana ya mamlaka ya bandari Tanzania, Wizara ya Uchukuzi tumezungumza nayo ya hapa Tanzania, Wizara ya Fedha tumezungumza nayo ya hapa Tanzania. Nimezungumza na viongozi wetu wakuu wa mikoa, mkoa wa Ruvuma tumezungumza na viongozi wetu, mkuu wa mkoa wa Mtwara, nimezungumza na wakuu wa wilaya zile ambazo zinapita kwenye corridor, kwenye ushoroba, hasa mkuu wa wilaya ya Nyasa na mkuu wa wilaya ya Mtwara, kuambia kwamba ushoroba wa Mtwara ndio alternative corridor kwa corridor ya Dar es Salaam.
Ndio.
Hilo la kwanza. Tumepiga mbiu Malawi, wametuelewa. Tumeshazungumza na Wizara ya Uchukuzi Malawi, tumeelewana. Wizara ya Viwanda na Biashara Malawi, tumeelewana. Wizara ya Kilimo ya Malawi, tumeelewana, na kwamba sasa hivi bidhaa zao tunawahamasisha wazipitishe kwenye corridor hiyo ambayo ni fupi. Na tunayo mipango sasa kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nina furaha kwamba tumezungumza na wadau wote mpaka ngazi ya viongozi wetu wakuu, ya kwamba hili suala la kuufufua kwa msukumo mkubwa ushoroba wa Mtwara lipewe kipaumbele cha namna. Ninayo furaha kusema nimeeleweka kwa maana hiyo. La kwanza. La pili, na litaongeza pesa nyingi zitaongezeka hapo kwa bandari ya Dar es Salaam, sasa kwa bandari ya Mtwara.
Ndio.
Mbili, tumejipanga watengenezaji wa bidhaa na nini, twende Malawi tukafanye biashara rasmi ya kununua mazao.
Ndio.
Kwa tumejipanga mwaka 2023 tutahamasisha na kuwaratibu wanunuzi wa mazao wa Tanzania kwa utaratibu ambao tumeujadili kati ya serikali ya Tanzania na Malawi. Tutakwenda Malawi, tutanunua mazao kiasi kikubwa, tutakuja nayo Tanzania hapa, na hasa hasa ile mazao ambayo yanaweza kutuwezesha kutengeneza bidhaa zingine ikiwa mafuta ya kula. Na lengo letu ni kuondokana na utegemezi wa kuagiza mafuta ya kula kutoka nje, ambayo inatuondolea dola za kigeni kwa wingi hapa Tanzania. Kwa hiyo na jambo litakuwa na tija kubwa. Kwa tayari tuko kwenye mazungumzo yamefika hatua ya juu kabisa. Kule Malawi tutakwenda kununua mazao, nitayaeleza baadaye. Leo ni ruhusu niseme mazao. Kwa mara ya kwanza tumejipanga kununua zao moja metric tani 100,000. Haijapata kutokea. Haijapata kutokea, na inawezekana tutakapokuja kufanya uzalishaji hapa tutapata faida ya jumla zaidi ya dola milioni 30.
Ndio.
Itatoka imetoka Malawi hapo. Hilo jambo la pili. Tunakwenda nalo vizuri. Kesho kutwa nitakuwa na mkutano wa Wizara ya Fedha, Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Kilimo, Dodoma. Kule Malawi tumeshamaliza. Tukirudi ni kufunga maneno.
Ndio.
Hilo la pili. La tatu, nililieleza hapa kwamba nimejifunza kuna changamoto ya kibenki. Wajasiriamali wale wanaofanya biashara inayovuka mpaka tunawaita cross border traders, wanapokwenda Malawi, njia kuu ya kubadilisha fedha ni wanaita black market, ni njia isiyo rasmi na wengi wamepoteza fedha kwa maana hiyo. Tumezungumza na benki mojawapo hapa Tanzania. Benki hii tayari tumeshaiunganisha na benki nyingine ya Malawi, benki ya Malawi, ambazo zitatengeneza ubia partnership, na huu ubia utawezesha wajasiriamali ama wa Kitanzania au wa Kimalawi wanaofanya biashara inayovuka mpaka hawatahitaji kutembea na pesa. Pesa zikiwekwa kwenye benki ya Tanzania utazikuta kwenye benki hii ya Malawi. Tayari tumeshazungumza na benki zote mbili. Sasa hivi tumeshaziunganisha benki hizi mbili, wanazungumza na Mungu akipenda, mpaka mwisho wa mwaka huu mtarajie mambo mazuri. Tutasaini mkataba kati ya benki hizi mbili, na ukiwa unakwenda Malawi hutakuwa na haja ya kutembea na fedha, na hii itakuza biashara kwa haraka sana.
Ndio.
Ilikuwa la tatu. La nne, Tanzania imepiga hatua kiasi kikubwa kwenye eneo la matibabu bobezi, na hasa hasa kwenye eneo la moyo, kwenye eneo la figo na kwenye eneo la mifupa. Kwa kwenye eneo la moyo tunacho kituo cha JKCI ambacho kinafanya operesheni za kufungua mwili au za kutokufungua mwili, lakini operesheni za moyo. Halafu kwenye mambo ya figo tunayo hospitali ya Benjamin Mkapa ambao wanaweza hata kupandikiza figo, na kwenye eneo la mifupa tunayo kituo chetu bobezi cha Moi. Hawa watatu tunawaunganisha na hospitali za Malawi, zile hospitali kuu. Hatua ya mwanzo tunaanza na hospitali ya Queen Elizabeth Malawi, iko Blantyre, ambao hawa tutawaunganisha na kituo bobezi cha tiba ya moyo cha JKCI. Kwa hawa tutaunganisha. Sasa kuwaunganisha ni kitu kimoja. Sisi tunachotaka kufanya ni kupeleka ujuzi Malawi na ubobezi, lakini wagonjwa wote waliokuwa wanakwenda Afrika Kusini na India sasa wataletwa katika kituo bobezi cha moyo cha JKCI.
Ndio.
Nimeshamaliza mazungumzo huko Malawi, nimezungumza na uongozi wa JKCI. Nitakaporudi nitakuwa na miadi na waziri wa afya. Tunafunga maneno sasa, wa Malawi watakuja kupata huduma bobezi hapa Muhimbili. Kwa jambo la mwanzoni tutakuwa na kitu wanaita medical camp. Kwa hiyo tumezungumza na watu wa JKCI, in fact wao wananisubiri mimi nitakaporudi tu Malawi, tutapata madaktari bingwa wa mambo ya moyo, watakuja Malawi, watafanya camp, medical camp pamoja, kambi ya utabibu watafanya pamoja, watapima watu moyo, watafanya wanaita kliniki pamoja, watajenga uwezo, wataangalia uwezo wa Malawi ukoje katika maeneo ya tiba, maeneo ya kufanya operesheni na vitu kama hivyo. Kubwa ni kuimarisha mahusiano. Hili kwa la nne. La tano, katika sera yetu ya mambo ya nje tunaupatia chapuo au msukumo mkubwa kitu tunaita diplomasia ya kiuchumi.
Ndio, ndio.
Na diplomasia ya kiuchumi maana yake tunatazama ni mambo gani yenye maslahi ya kiuchumi ambayo yanaweza kanufaisha Tanzania na Malawi. Na hapa tunalo jambo moja ambalo tumepiga nalo hatua kubwa, liko sasa hivi linashughulikiwa na serikali na ni imani yangu litakamilishwa hivi karibuni. Tumeweza kupata soko la kuiuzia Malawi mafuta, na kuiuzia sio mtu, kuiuzia serikali ya Malawi mafuta, na hapa nyumbani kwa kutumia kampuni tanzu ya shirika la maendeleo ya petroli Tanzania inaitwa Tanzania Oil au kwa kifupi Tan Oil. Kwa Tan Oil imepata soko Malawi kuuza mafuta kwa uendelevu.
Ndio.
Hakuna biashara kubwa Tan Oil wamepata kama hiyo.
Na mkupuo wa kwanza ambao tunakubaliana, mazungumzo yameshaenda mbali sasa hivi, mikataba imeshaenda kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Tunatarajia mkupuo wa mwanzo Tan Oil watauza Malawi zaidi ya lita milioni 10 za dizeli na petroli.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo itakuwa biashara endelevu ni kwa maana kwa mambo matano bwana.
Sasa
Hayo ndio kipaumbele changu ndani ya miezi 6 mpaka mwaka mmoja sasa hivi.
Ambayo umekuwa balozi wetu kule Malawi.
Yes.
Na tutarejea hapo na nina swali hapo kwenye biashara ya mafuta, halikadhalika bandari zetu hizi na ushoroba huo wa kusini ambao unazungumzia.
Ndio.
Lakini kwa sasa tupate mapumziko mafupi, tutarejea muda si mrefu. Tunashukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi, tumerejea tena, bado tunaye hapa Humphrey Polepole, balozi wa Tanzania nchini Malawi. Balozi Humphrey, ulizungumzia kuhusu Tanzania kupata fursa hizo za kufanya biashara Malawi na mambo mengine ambayo umezungumza, lakini hapo ulipozungumza kuhusu kufanya biashara ya mafuta, hebu tufafanulie vizuri hii inawezekana vipi?
Ndio.
Kwa sababu tunajua Tanzania sisi wenyewe hatuzalishi mafuta, maanake tunaagiza mafuta tena kwa kiasi kikubwa Saudi Arabia. Haya mafuta ambayo tunawauzia Malawi tunayapataje ama tunayatoa wapi ama inakuwaje?
Si unajua hata Tanzania inazalisha Tanzanite, lakini wauzaji wa Tanzanite ni Kenya, India.
Ndio.
Kwa nafikiri ni namna ambavyo tunataka sisi kama nchi kujiposition, kuchukua nafasi yetu tunayoistahili. Kila biashara inawezekana, inahitaji tu ni namna gani mmejipanga kwa umadhubuti kutumia fursa hizo. Ni kweli kabisa Tanzania itengeneze mafuta hapa, lakini utaratibu ulivyo, nchi nyingi ambazo hazina bahari, sisi kwa sehemu kubwa, si zote, ni sisi tunazitengenezea mchakato wa kupata mafuta. Kwa hiyo na Malawi kwa mazungumzo haya ambayo tumeshapiga nayo hatua, sisi tumeiona fursa, tuliona changamoto tukaigeuza kuwa fursa. Kwa hiyo kampuni yetu ya Tan Oil tunaitengenezea mazingira ya kuhakikisha ya kwamba wanaweza sasa wakawa waagizaji wa mafuta ya kwenda kuuza Malawi. Unajua unaweza kunaagiza uuze Tanzania, lakini tunataka tujenge uwezo wa kuagiza tuwauzie nchi nyingine. Kwa kufanya hivyo sisi tutapata kodi yetu hapa, lakini tutapata faida. Tan Oil ni kampuni ya serikali kwa maana hiyo. Kwa hiyo hilo linawezekana kwa mtindo huu, na ni katika biashara hii ndivyo ambavyo inafanyika.
Sawa sawa. Na swali pia kuhusiana na bandari, mwenendo wa bandari zetu ambao unajua kama ambavyo inafahamika Malawi ni miongoni mwa nchi ambazo ni landlocked, hazina
Siku hizi wanasema land linked.
siku hizi wanatumia hivyo.
Land linked, yes.
Wakati fulani nilikuona unakwenda bandarini kuangalia mambo yalivyo na nini. Tunafahamu unatumia kwa kiasi kikubwa bandari ya Dar es Salaam, na hivyo unasema unataka kuboresha ukanda huu wa kusini. Umejiridhisha kiasi gani na hali ya bandari zetu hivi sasa na inatuwezesha vipi katika kuunganisha nchi zetu hizi mbili?
Moja, nataka nifahamu uko ushindani kwa sababu nchi zingine hazilali na zenyewe zinatafuta fursa na zinashawishi nchi zingine kufanya kazi kwenye nchi hizo zingine na sio Tanzania. Sasa sisi tunapokuwa ndio wanadiplomasia tuliowekwa mstari wa mbele kulinda na kusimamia na kuyatetea maslahi mapana ya nchi yetu, ni jukumu letu kushiriki kwenye ushindani ama kwa kujenga hoja na kutoa ushahidi kwamba ndugu zetu, hakuna nchi bora mnaweza mkapitishia mizigo yenu isipokuwa wapi? Tanzania. Sasa nasema Dar es Salaam ama ushoroba wa Dar es Salaam mzuri sana, lakini mrefu, hilo hatuwezi kulitatua. Ni mrefu kwa maana ya urefu wa umbali wa barabara. Lakini sisi tuna bahati, tuna bandari nyingine ya Mtwara, na pale ni mlango unaoingia ndani ya Tanzania na unavuka ziwa Nyasa unakwenda Malawi na unakwenda Zambia. Kwa sisi tunasema badala ya Malawi waende kwenye ushoroba wa Nacala au ushoroba wa Beira au ushoroba wa Durban, nawaambia katika ushoroba bora katika kusini mwa Afrika ni ushoroba wa Mtwara, na ndio ushoroba pekee ambao unaweza kuongeza thamani katika ushoroba wote. Katika shoroba zote, ushoroba wa Dar es Salaam hakuna madini njiani. Ushoroba wa Nacala hakuna madini njiani. Ushoroba wa Beira hakuna madini njiani.
Ushoroba wa Durban hakuna madini njiani, ni ushoroba wa Mtwara pekee. Ukiwa unatembea unatoka Mtwara unakuja mpaka Masasi, ukija Masasi ukisogea hapo mbele Tunduru ni dhahabu ya kutosha. Ukitoka Tunduru ukapitiliza hapo unaingia Songea. Ukipitiliza Songea unakwenda Mbinga, hapo ni makaa ya mawe ya kutosha. Hapo katikati kati ya Tunduru na Masasi upande wa kushoto kama enda Mtwara, huko tumegundua hata mambo ya urani iko. Kwa ndio ushoroba pekee ambao una madini along the entire corridor, wanasema katika urefu wa ushoroba wote. Kwa sisi tunasema Dar es Salaam pazuri, lakini na serikali imefanya jitihada nyingi ya kuongeza uwezo wa bandari ya Mtwara. Mimi kazi yangu kwambia jamani, habari iko huku. Kwa ndio maana nimewajulisha watu wa mamlaka ya bandari, mimi naanza kusukuma mzigo kutoka Malawi. Ndio kazi nilopelekwa Malawi. Kazi ya kujenga bandari ni kazi ya mamlaka ya bandari Tanzania, sio yangu mimi. Lakini kwa sababu na mimi ni mtumishi wa serikali, nitawaambia mamlaka ya bandari mwaka kesho mwezi wa 3 nishafunga maneno na wa Malawi. Tuna tani 100,000 nimeelekeza zipite ushoroba wa Mtwara. Sasa mkifanya uzembe, msikamilishe miundombinu ya bandari, hii sio tatizo langu mimi, tatizo la mtu mwingine. Na sitegemei mtu atakwenda kusimama kati yetu sisi, uhusiano wa Tanzania na Malawi na maendeleo yetu, akasimama mtu hapo katikati. Kwa mimi ninachomsihi kila mtu, mamlaka ya bandari, hili jambo la kitaifa, asilimia zaidi ya 30-40 ya mapato ya nchi hii yanatoka bandari ya Dar es Salaam. Ukiongeza bandari ya Mtwara ikahudumia Malawi na Zambia, maana yake hiyo unaiongeza zaidi, na tunakuwa tumediversify kwamba tumeiondolea utegemezi zaidi bandari moja, tumeiongeza bandari nyingine ya Mtwara kuongeza pato kwenye serikali.
Ndio.
Mtu yoyote ambaye halioni hilo ni adui wa nchi yetu.
Sawa sawa kabisa.
Mimi nimelisema kwa wazi kabisa, narudia tena hapo kupitia platform yako. Jamani, mwezi wa 3 mwaka kesho nimeshajulisha mamlaka na watu wote wanafahamu, na uzuri tumekubaliana.
Ndio.
Kwa hiyo kama tunaipenda nchi yetu, tunaheshimu mamlaka, ushoroba wa Mtwara ndio way to go.
Sasa na sisi mwezi wa tatu ukifika bwana, inabidi tukutafute balozi.
Kabisa.
Bana, ile jambo letu vipi bwana?
Limefika wapi? Kwa sababu sisi tulikuwa tumekamilisha kwa kweli, tumekamilisha kwa hakika, ndio.
Ndio, ndio. Naam, naam. Shukrani sana balozi, lakini kabla tujamaliza, kwa ujumla unazizungumziaje fursa ambazo zipo Malawi kwa namna, kwa kipindi ambacho umekaa huko?
Kwa hiyo kama nilivyosema, moja, tukisema fursa ni vile ambavyo Tanzania inaonekana kunufaika, lakini pia inanufaisha wa Malawi.
Yeah.
Na mimi napenda katika uhusiano wa Tanzania na Malawi wote tuwe washindi. Tukifanya biashara wote tunashinda. Kwa mfano, nimezungumza hili jambo la afya. Utagundua ya kwamba sisi tutapeleka ubobezi, lakini wagonjwa wa Malawi hawahitaji kwenda India, ni mbali. Hapo wanaweza wakapanda tu basi ya Falcon wakaja Muhimbili pale JKCI wakapata matibabu wakarudi na Falcon wamekwenda. Hiyo ndege ya kumpaisha mtu mpaka India mwendo mrefu. Na yako mambo ambayo yalikuwa yamekwama tunayakwamua. Nimeshazungumza pande zote kitaalamu, yatakwisha na kwa maana. Kwa hiyo Malawi inanufaika na Tanzania inanufaika. Hili la mafuta, sisi tutawapelekea mafuta kirahisi tena kwa bei ya chini, kwa sababu wako wafanyabiashara wenye dhamira mbaya ya kuhujumu wa Malawi.
Ndio.
Wapo, utafahamu, wala mimi sina hofu kusema hivi. Kazi yangu mimi naitumikia Jamhuri ya Muungano, niko pale Malawi, lakini nahakikisha ya kwamba wa Malawi wanapata huduma iliyo bora kutoka kwa Watanzania.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo ni fursa kubwa. Lakini ingine si kwa uchache, tumeshafanikiwa kupeleka Kiswahili Malawi. Tumepiga mbiu pale. Nilimweleza Mheshimiwa Rais Daktari Lazarus Chakwera kwamba tumeshakubaliana kwenye Afrika, Umoja wa Afrika, tumekubaliana kwenye Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika kwamba Kiswahili ndio way to go. Amepokea very positive na hazikupita, nafikiri kupita mwezi, alitangaza Kiswahili kutambulishwa kwenye mfumo wa elimu ya Malawi, na sisi hatukulaza damu. Mwezi mmoja uliopita Tayari tumefanikiwa, tumepeleka Malawi Chuo Kikuu Huria kitakuwa kinafundisha Kiswahili kwa kushirikiana na chuo kikuu kingine cha Malawi. Lakini pia tumepeleka Taasisi ya Elimu Tanzania ambayo itakuwa inakwenda kule kutoa ubobezi kwa maana ya kukiteremsha Kiswahili kwa maana ya utengenezaji wa mitaala.
Sasa.
Tumekwenda na Baraza la Kiswahili na wametoa mafunzo ya msingi. Tunakwenda kuunganisha Chuo Kikuu cha Mzumbe na Chuo Kikuu cha Malawi, University of Malawi, na tutaunganisha Open University, Chuo Kikuu Huria na University of Malawi. Kwa hiyo tutakuwa na level tatu za kukipeleka Kiswahili Malawi. Tutapeleka kuna darasa linaendelea sasa la wananchi wa kawaida, alafu tayari Taasisi ya Elimu Tanzania na Chuo Kikuu Huria wamesha engage kwenye ngazi ya kitaalamu ya ngazi ya wizara kuteremsha na kuwatengenezea mitaala, lakini pia na vyuo vikuu tumeshawaunganisha kwa maana hiyo.
Asante sana Mheshimiwa Balozi, asante sana kwa kuja.
Nashukuru sana.
Na kabla hujaondoka, unaonaje mwelekeo wa Tanzania? Nini maoni yako kuhusu mwelekeo wa Tanzania katika masuala ya kimataifa chini ya Rais Samia Suluhu Hassan?
Maelekezo yako bayana kabisa. Maelekezo yako bayana. Tunayo sera yetu ya mambo ya nje. Mwelekeo na msisitizo mkubwa ni diplomasia ya kiuchumi. Nadhani sote tuna jukumu la kumsaidia rais kuhakikisha hilo linatimia. Narudia tena, wote tuna jukumu la kumsaidia rais kuhakikisha mwelekeo wa sera yetu ya mambo ya nje na hasa diplomasia ya kiuchumi inakamilika. Mmoja akifanya uzembe, hatupigi hatua.
Naam. Shukrani sana. Na bila shaka kazi ile ya kuchapa kazi, afu kuna ile nyingine tena.
Kukataa wauni ni jambo la msingi.
Inaendelea.
Inaendelea.
Inafanyika vizuri lakini kutokea Malawi.
Na ndio maana nimesema mtu atakayejichomeka kuvuruga mahusiano ya Tanzania na Malawi, nitatumia mbinu zote za medani kushughulika naye.
Mbinu zote.
Kabisa, kabisa.
Balozi, asante sana.
Nakushukuru sana sana.
Nakutakia majukumu mema utakaporejea Malawi.
Amina, asante, Mungu akubariki.
Na karibu tena wakati mwingine Azam TV.
Nakushukuru sana sana.
Naam, ni Humphrey Polepole, balozi wa Tanzania nchini Malawi, nikizungumza naye hapa masuala mawili matatu kuhusiana na fursa ambazo zinapatikana katika nchi hizi mbili, lakini pia utekelezaji wa sera ya mambo ya nchi za nje ambayo hivi sasa inahimiza zaidi katika diplomasia ya uchumi. Tukutane tena juma lijalo, tutakuwa hapa, endelea kuifuatilia Azam TV.